Afrika, bara lenye makabila zaidi ya 3,000 na lugha zaidi ya 2,000. Kuna makabila ambayo ni makubwa, mengine ni madogo, mengine maarufu na mengine si maarufu. Na hii ni kutokana na namna ambavyo wanaishi. Kuna wengine wameshasahau kabisa mila na desturi zao na kupelekea kupoteza umaarufu kabisa au kujulikana katika jamii zinazotuzunguka. Makabila kama Wazulu toka kusini mwa Afrika, Wahimba toka Namibia, Wamasai toka Tanzania na baadhi ya maeneo ya Kenya, bila kuwasahau Wayoruba toka Nigeria. Haya ni miongoni mwa makabila maarufu zaidi katika bara la Afrika. Kuna kabila linajulikana kama Wahama, ili linapatikana maeneo ya kusini mwa Ethiopia. Kwenye hili kabila kuna vitu vingi vya kustaajabisha kama vile mwanaume kuonyesha thamani yake kwa kujichorachora mwili wake, lakini pia mwanaume kuwa na mifugo mingi ni moja ya sifa katika kabila hili la Wahama. Mgawanyiko wa kazi hutolewa kulingana na umri na kuna makundi matatu. Kundi la kwanza ni wanawake pamoja na watoto, ambapo kazi yao kubwa ni kulisha mifugo, kuandaa chakula na kuhakikisha wanalea familia. Kundi la pili ni vijana wa kiume ambao kazi yao kubwa ni ulinzi pamoja na kuandaa sherehe mbalimbali. Kundi la tatu ni wazee ambao kazi yao kubwa ni kuleta asali pamoja na mawindo. Na wazee kama atakuwa na wake zaidi ya mmoja, basi ni jukumu lake kuweza kuhakikisha kwamba kila mwanamke anapata mawindo sawa au asali sawa kutoka alikozitafuta. Swala jingine ambalo linavutia zaidi kwenye jamii hii ya Wahama toka kusini mwa Ethiopia linapokuja swala la ndoa, kwani kijana akitaka kuoa hutakiwa kumpanda ng'ombe kama vile anavyopanda farasi, na ng'ombe hutakiwa kukimbia mara nne bila kijana kudondoka. Na ikitokea kijana akifeli kukaa juu ya ng'ombe akaangushwa chini, utafasiriwa kwamba dogo bado ni mtoto, hivyo mipango ya harusi itaahirishwa mpaka mwaka unaofuata. Na kwa wanawake wanapokuwa tayari kuolewa, ni lazima wafundishwe kuwa wavumilivu kwenye ndoa, na uvumilivu hufundishwa kwa mwanamke kuwekwa kati na kucharaza bakora zipatazo 40. Na fimbo huwa ni kali sana mpaka kuchubua ngozi na wakati mwingine kuitoa kabisa. Na kama mwanamke atavumilia fimbo hizo, basi hiyo moja kwa moja anakuwa bibi harusi. Ila kama itatokea amelia au kuomba aachiwe, basi anaweza akafa bila kuolewa kwa sababu atakuwa hajakidhi vigezo vya kuwa mvumilivu. Usisahau kusubscribe.